Kweli unajua unapozungumzia Simba, Simba ni timu kubwa sana. Alafu kwenye michuano ya kimataifa tushafanya mengi makubwa. Kwa hiyo tunakwenda Angola siku ya Jumapili, tutakuwa na mchezo, nafikiri utakuwa mgumu. Lakini kwa kuwa sisi Angola sio mara ya kwanza kwenda. Kama nakumbuka mara ya kwanza tulishacheza na Libolo, tulifungwa goli 5. Lakini nafikiri na wao watakuwa wamejipanga kwa sababu kutokana na watajua kwamba kutokana na Libolo alivyotofunga zile goli 5, basi na wao pia Desportivo nao watakuwa wanafuata zile nyayo za wenzao. Lakini ile Simba kipindi kile tofauti na sasa hivi, kuna mabadiliko makubwa sana. Ukizingatia sasa hivi kuna kocha wetu ambao mpya, umeona Bwana Juma Mgunda, umeona tunamwamini sana, na jinsi safu nzima ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa ujumla wana hali, umeona. Kwa hiyo mimi nafikiri mchezo utakuwa mzuri, lakini mwisho wa siku utapata matokeo.
Okay. Tukizungumzia pia kwa mchezo wa kesho hapa nyumbani, Yanga wana kibarua kizito na Al Hilal. Mashabiki wa Simba nikipiga nao story wengi wanasema kwamba wao kesho watakuwa ni Waarabu wa mchongo, watavaa kanzu, wataenda pale kusherehekea Maulidi. Kwa upande wako nao utaungana na wenzako hao?
Unajua labda nikwambie kitu kimoja. Haya mambo katika nchi hayawezi kuepukika kwa sababu mwisho wa siku ushabiki kazi yake kushangilia na kuzomea, umeelewa? Kwa hiyo kwenye swala kama hayo ni vigumu sana. Haya mambo hata nchi za wenzetu tunayaona huko. Umeona, kwa sababu haiwezekani mimi mwenyewe shabiki wa Simba, lakini tukisema kwenye masuala ya kimataifa niende labda ni wasupport Yanga, nitakuwa mnafiki. Siwezi, kwa sababu mwisho wa siku si ni watani, ushaelewa? Ili umzomee yeye apate changamoto afanye vizuri. Umeshaelewa kitu? Kwa hiyo unapozomea lengo kubwa kwamba wewe nakupa changamoto ufanyaje? Ufanye. Unajua kuna utofauti wa shida kuelewa kwamba sio labda mtu anapokongana na timu fulani ya kienyeji baba labda upendi pate mafika pana. Unapozomea, unapoatika wao wanapata changamoto ya kufanya vizuri. Maana ndio maana ukiangalia Simba michuano katika misimu yote ambayo kashiriki michuano ya kimataifa, Yanga mara nyingi amekuwa akiwapokea wageni, umeelewa, kinakuwapa support kubwa. Lakini mwisho wa siku ile Simba anaichukua kama changamoto yeye kufanya vizuri. Mwisho wa siku yenyewe imejionea mara kibao taifa atoke mtu. Shale na wao wamekuwa wakisupport timu za wageni. Kwa hiyo mambo haya hayawezi kuepukika katika nchi.
Jana lakini wao kwenda kumpokea Mwarabu kama vile ambavyo wao wanafanya ukicheza hapa nyumbani.
Hiyo ndio falsafa yetu sisi wana Msimbazi. Unajua sisi sasa hivi tumeshakuwa wakubwa. Umeelewa kitu? Alafu tushajitofautisha. Unajua unapozungumzia sasa hivi michuano ya kimataifa, Simba ameshakuwa mkubwa. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana. Mambo haya yalikuwa kipindi hicho cha nyuma. Sisi sasa hivi level hizo tushapita huko. Sisi sasa hivi tunaangalia ya kwetu. Na ndio ukiangalia wao na jaji sana, oh sisi tumewapokea si Al Hilal, sisi hatuko hivyo. Wao Al Hilal ndio wao ndio walikuwa marafiki zao. Tumecheza nao mara kibao bwana Ibenge. Kama nakumbuka alikuja hapa na AS Vita. Umeshaelewa kitu, waliwapokea. Leo hii Ibenge alikuja na AS Berkane. Si ndio waliwapokea. Leo Ibenge yuko na Al Hilal. Umeshaelewa kitu, wanakuja sasa wanabadilika kwamba sisi ndio tutakuwapokea, wakati wao ndio ndugu zao. Ila sasa leo wamekuwa maadui kwao, wanarudisha nini? Wanarudisha mpira kwetu. Kwa hiyo sisi hatuna mambo hayo. Sisi tunaangalia kwetu Jumapili na Desportivo ya Angola. Sisi ndio tuna focus huko. Haya mambo haya taifa hapa tunaacha wenyewe.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.